Kontawa na wimbo ambao unatuzwa, nazungumzia wimbo wa Champion. Yes, ni wimbo ambao ulifanya vizuri na ulikuwa hata wiki mbili hazikupita akaja kuachia remix ambayo alimshirikisha Tembo, Harmonize. Yes, Harmonize alikaa kwenye remix ya Kontawa na watu wakasema Harmonize kaharibu wimbo bana. Mashabiki wengi ni kama hawakupenda Harmonize kukaa kwenye ule wimbo. Sasa mmiliki wa wimbo mwenyewe Kontawa, tuliwahi kupiga naye story, lakini pia leo kayazungumzia hayo. Kontawa anasema haoni kama Harmonize aliharibu wimbo wake kama mashabiki wengi wanavyosema. Hii ni kwenye kipindi cha Kisofa cha TVE. Kontawa yeye amesema kuwa yeye haoni kama Harmonize alimuharibia wimbo wake, bali alifanya naye ili kufikia baadhi ya malengo yake. Anasema unajua, huwezi kumzuia mtu kusema anachojisikia, lakini mimi naona ni sawa, maana nilikuwa na malengo na anasema maana alikuwa na malengo na kuhusu video tayari tumesha shoot, bado tu kutoka kutokana na ratiba. So anytime soon tunaweza tukapokea Champion video kutoka kwa Harmonize pamoja na Kontawa. Unamkosea mwenye wimbo wake? Nianze kumtaja yeye? Well, kutoka kwa Kontawa featuring Harmonize. So anytime soon tunaweza tukaipata. Na Champion ni moja kati ya nyimbo ambazo haziwezi kukuchosha, kwa sababu mijana nilikuwa namwambia rafiki yangu hapa kwamba mtu yeyote ambaye anaimba wimbo wa kuinspire na wimbo ambao anamwimbia mama hawawezagi kutoka kapa. Yaani kuna mtu tu utamchukua, kwa sababu kuna mtu ambaye kitu unachokiimba anakipitia muda huo. Kuna watu kweli nyumbani hawalali, mama anaenda mishemishe usiku, baba mishemishe usiku, yeye mwenyewe mishemishe usiku. Yaani ni kuvurugana, unajua zile. Kuna mtu mtaani kwao hawakai, yani polisi muda wote. Yaani kuna watu wanapitia hayo maisha. Kwa hiyo ngoma kama hizo obviously utazipenda tu kwa sababu zinazungumzia reality ya maisha. Lakini pia ukimwimbia mama, everybody loves his mom or her mom, kwa sababu mama ndo ametuleta duniani. So excuse you, unataka usipende wimbo wa mama? So ukiimba wimbo kuhusu mama, nakupa hii msanii, ukiimba wimbo kuhusu mama au wimbo ambao unazungumzia maisha, kwa maana ya so unajisifia, unazungumzia the way watu wana struggle au wewe mwenyewe unavyo struggle na nini, trust me, hizo ni aina za muziki ambazo, I mean, aina za nyimbo ambazo watu wanazipenda zaidi, kwa sababu kwanza watu wote wanaozaliwa, waliozaliwa, waliopo, walioondoka, wote wanaelewa hiyo situation. Kwa hiyo ni nyimbo fulani hivi ambazo zina nafasi kubwa sana kwenye jamii yetu, hasa kwetu sisi wa Tanzania. Sijui kwa watu wengine huko, lakini nafikiri ni nyimbo ambazo they are perfect, si ndio? So make sure unaendelea kukaa karibu na Kontawa. Anytime soon unaweza ukamwona Tembo pamoja na Kontawa kwenye video ya Champion Remix. Sasa na hivi naye atakuwepo. Maybe anaweza akatokea as appearance tu kwenye video, inaweza ikawepo. So natamani kujua wewe unachokiwaza hapo ni nini? Unawaza kama Kontawa anavyowaza au wewe unawaza tofauti na Kontawa? Lakini to me naona ni kubwa sana, kwa sababu Harmonize ni moja kati ya mtu ambaye kwenye hii game anaweza akakupush, yani unaweza ukawa haujulikani, lakini sasa hivi ukifanya kazi na Harmonize watu wakakutafuta wakujue wewe ni nani, na sio kufanya kazi tu, ukiwa na ukaribu tu na Harmonize. Mtu yeyote ambaye anakuwa karibu na Harmonize tuna taarifa naye, trust me, kwa sababu Harmonize ni mmoja kati ya watu ambao tayari washatengeneza territory yao kwenye Bongo Flava. So wewe kama ni mmoja kati ya mashabiki ambao walikuwa wanasema eti Harmonize kaharibu wimbo wa Kontawa, yeye haoni hilo. Anasema alikuwa anataka kufikia malengo yake and of course he did. So endelea kukaa hapo kama unajisikia vibaya Harmonize kaharibu wimbo wa Kontawa, relax bana. Mwenye wimbo kasema it's very okay, na anytime soon tunaweza tukapokea video ya Champion Remix. Sasa kabla video haijatoka, make sure unapata kompyuta au kilaptop chako portable hivi, kina touch screen kutoka Webline Computer, ili siku ikitoka tu wewe unaitazama, si ndio? Vitu vizuri vinataka vitu vizuri vyenzake. Uweze ukatazama video nzuri alafu wewe eti kompyuta sijui imepasuka kio. Are you serious? Make sure unacheck sasa hivi Webline Computer. Hawa ni wauzaji wa kompyuta original, alafu kwa bei rahisi rafiki ambayo ni affordable kwa kila Mtanzania. Wacheck sasa hivi kupitia namba 0656 10 10 06 au 0754 20 50 20 au Instagram wanapatikana kama Webline Computer. Na kila post yetu ukienda pale chini utaona tumewatagi pale chini, kama utaona ni kazi sana kuwatafuta. Kila post wewe nenda pale utakuta tag yao, ingia pale alafu nenda kaangalie bidhaa, wapigie simu, waambie Sarafina Jerry kutoka Rick Media kanipa hii taarifa, utanishukuru baadaye.
Mimi ndo Sarafina Jerry mwenyewe, Bintu Jerry, Instagram Sarafina Jerry Official, and I'm done just like that. Bye.